Okay. Life sio noma. But the only thing you should understand ni kwamba maisha yanaisha. Nakumbuka nikiwa pale primary, my life seems to be enjoying all of a sudden. And then what happened? Najua kila mmoja angetaka kufahamu sana, lakini there's nothing to pass across. Labda niseme nilikuwa na uchekechea, lakini is that why I supposed to pass on that situation? There's no way nilitamani kujiunga na high school, but there's no need to deny it because ilijitokeza yenyewe. Nakumbuka ulikuwa ni mwaka wa 2019. Hapo ndipo niliweza kutazama milango ya high school when I was not willing to do so. Nilinyamazia kwa maana sikuwa na maana ya kumaanisha, walakini nilijua maisha yangechangia pakubwa fedheha na shutuma za watu. Walai, life's not easy ukilenga na mishale ya kuishi, lakini ingekuwa easy kama ningezoea before the matter comes on. Sijui why I was forced to hate school, but labda niseme nilijua hatari inge come through after joining. Pale high school maisha haikuwa poa nilivyoelewa before. Sisemi mateso yalijaa, but this other mean zili come over na kutake on my part before I decide it. I never thought to deny whatever is good or bad. I just take it easy, the one way ya kumove na life on. Nakumbuka hiyo siku, I never believed that there's one day ningekam kudismisiwa na shule as a way of punishing me, but I only put God first because he is the one provider and protector. I never looked for other gods, but my heart forced me, or else I never committed it. Nilidhani life pale shule ingenitreat vipoa, but that was my understanding, cause hata system ilidai nafaa kuwa ndani. Kupewa ex si kumaanisha kuna makosa, but kumtukana ex wako ndio sababu ya kuzibwa kwa kuta za chuo. Nilizoea kujita sheriff kwa madai ya mvuto bila kujua Moses ningefanya kazi yake ya mvuto bila shutuma zozote. Nilifahamu kwamba maisha yanatafutwa na akili, bali si vyuo vya majina makuu. Kutemwa nje ya chuo was not my final say, but my chance to succeed improved na nikapata nguvu ya kutoka na courage. There's no way chuo ilinimalizia, but I only regret why I used to join it, because I think singepata hata lawama kutoka kule. I think my advice comes on. Ningepata kupack my things and go, but I can't forget kuwapongeza wale wote waliokuwa karibu na mimi pale high school. Asante mabro na machampezi wote walikuwa na mimi.
Atinda Junior aka Jocula. Wanasema education is the key and must kuwa na akili. Wahenga walisema akili ni nywele na yangu nilinyolewa kipara kumaanisha sina akili. 24th January 2020 nilijoin form 1. One week later nikazoea life ya shule. Na si unajua lazima shule kuwa na marafiki. Nilikuwa na marafiki shule mzima kwa sababu ya ucheshi, ndio nikajiita Jocula. 16 March 2023 nilifukuzwa shuleni kwa sababu ya hisia. Si unaelewa ukipenda ushapenda, nami nilipenda kupitisha kiasi nikasahau kuwa mimi bado mwanafunzi. Nilirudi nyumbani peke yangu bila hata mpendwa wangu, ndio nikajua kumbe nikifa nitazikwa peke yangu. Wakati ni mgumu, sijui uchumi ni nini, ila natambua 2K tatu: kukula, kulala na kulalamika. Maisha nayo imeningoja kama kifo, ila naamini kuwa I will make it in life. Siamini kuwa mimi si mwanafunzi tena, ila wadau nawaombea mema, mutumie muda wenu vizuri.
Kumbuka kwamba dunia sio mbaya, ila wanadamu ndo wabaya. Ease your mind, follow your dream na utafanikiwa. Sheriff Mose.
Atinda Junior.
Santa.